Tukio hilo linalotajwa kuwa ni la aina yake na la kuogofya limetokea jijini Dar es Salaam katika kituo hicho ambapo ITV imeshuhudia madimbu ya damu, maganda ya risasi pamoja na visu katika eneo la tukio, ambapo mashuhuda wameiambia ITV kuwa mmoja wa mtuhumiwa aliyeuawa amepigwa risasi na majambazi wenzie baada ya pikipiki aliyokuwa akiitumia kushindwa kuwaka ili kuondoka katika eneo la tukio baada ya kutekeleza uhalifu huo, ambapo watoto watatu waliofahamika kwa majina ya Lea, Recho na Richard waliokuwa wamehifadhiwa katika kituo hicho baada ya kupotea wakinusurika. Tukio hili limevuta raia wengi wa karibu na mbali pia katika eneo hili la Staki Shari ambao wanaonekana wamesimama katika makundi makundi kwa ajili ya kutafakari tukio hili ambalo limetokea la kuvamiwa kwa kituo cha polisi cha Staki Shari. Nami basi nazungumza na mwananchi mmoja ambaye alisikia namna ambavyo uhalifu ulivyokuwa ukitendeka.
Dirisha langu linatizama na pale kwenye kibanda. Walikuwa wanamwambia aweshe, kama walikuwa wanamwambia aweshe pikipiki, na yeye mwenyewe kama alikuwa anawesha pikipiki, ile pikipiki haiwaki. Kwa hiyo akafanya kama mara tatu hivi kuwasha ile pikipiki haiwaki. Ndo akamiminia risasi tena nyingi tu, mpaka sisi tulijua labda yule ni askari. Ni wakamiminia kama amerudi nyuma hivi, baadaye ndo akafika pale kwenye kile barabara akaanguka. Afu wao wakaondoka, na huku wanaondoka huko huko wanaendelea kupiga, kushambulia, yani kama wanapiga hewani.
Katika eneo la tukio ambalo ulinzi ulikuwa umeimarishwa vikali na askari polisi waliokuwa na silaha nzito pamoja na mabomu ya machozi, wananchi walitakiwa kukaa mbali na tukio huku wakiwa wamejikusanya katika makundi kutafakari tukio hilo la aina yake, ambapo baadhi yao wametoa ushauri kwa jeshi la polisi ili kukabiliana na uhalifu mpya unaoendelea kukua kwa kasi wa kuvamia vituo vya jeshi la polisi.
Hii yaonekana inajionyesha kabisa ni swala la kiugaidi, na kwa hivyo basi hatua zinazotakiwa kuchukuliwa, lazima polisi waegemee sana kwa raia, wajenge urafiki na raia ili waweze kupata pointi moja moja na wazifanyie kazi. Haiwezekani wagundue kwamba wajue ni jinsi gani silaha zinatunzwa wapi, ni sehemu gani kuna ghala la silaha.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Said Meck Sadik, ameelezea tukio hilo kuwa ni la aina yake na kutaka ushirikiano kutoka kwa wananchi kuwezesha kuwakamata wahalifu hao, huku akiongeza kuwa nyakati za kuaminiana zimeanza kutoweka na hivyo ni vyema kuatilia mashaka hata wale wanaoonekana kwenda katika nyumba za ibada, kwa kuwa mipango ya uhalifu baadhi yake husukwa na kupangwa kwenye nyumba hizo za ibada.
Hawa watu si wa kawaida, lazima tuwafuatilie, na hawawezi kufuatiliwa na jeshi la polisi peke yake au na vyombo vya usalama. Ni sisi wa Tanzania wote. Tunapotia mashaka ya aina yoyote, tusipuuze kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatuguide kwenda kufikia mahala ambapo tunaweza tukafichua hawa wenye dhamira mbaya ya kuvuruga amani ya nchi yetu.
Mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu wa jeshi hilo aliyefika katika eneo la tukio, na mara baada ya kukagua na kupata maelezo ya tukio hilo ameonyesha kusikitishwa na kutamka kulaani kwa nguvu zote tukio hilo, huku akiongeza kuwa tukio hilo lina viashiria vya kigaidi, huku akishindwa kutaja idadi ya silaha zilizoibwa kwa madai ya sababu za kiintelijensia, na uchunguzi utakapokamilika taarifa rasmi itatolewa.
Huwezi kutofautisha ujambazi na ugaidi kwa sababu tukio lolote ambalo linahusisha wizi, na hapa kuna wizi umefanyika, si ndio? Si wamepora silaha, huo ni ujambazi. Lila sasa ujambazi wa hapo ni ule ambao tunasema ni advanced, na pengine kuna element za kigaidi ndani yake. Kwa hiyo tunaelewa mazingira yalivyo sasa hivi na naendelea kujipanga vizuri.
Nyuma yangu ni kituo cha polisi cha Staki Shari ambacho usiku wa kuamkia hii leo kimevamiwa na watu wanaosadikiwa kuwa majambazi, ambapo askari kadhaa pamoja na raia wameuawa katika tukio hili. Na ukitazama katika eneo la tukio utaona kuna matone ya damu, lakini pia kuna maganda ya risasi, kuna kofia, lakini pia bunduki ambayo imekutwa katika eneo hili la tukio kutokana na vurumai hiyo ambayo imetokea usiku wa kuamkia hii leo. Kutoka katika kituo hiki cha polisi cha Staki Shari jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.